Hili kofi ambalo mshangazi amechapa nalo sijui ni kofi la aina gani, ama tuite kofi bandua shavu. Yes, maanake ni kofi moja smart sana. Anyway, aliyemteka Win kwa maana ya mdogo wake na Sandra ni Zumba kwa amri ya Suzy na King akihusika, si ndio? Na lengo lao likiwa mafichoni, dhamira kubwa ni kumuumiza Sandra, lakini mpango mzito walioandaa ni upi? Mpango walioupanga kati ya Suzy na King unaweza usitimie kwa sasa, kwa sababu Sandra anaenda kutekwa, tena ni kutekwa bila ridhaa ya Suzy. Je, what will happen? Na ni nani atakayemteka? Kibaya tena mpenzi wake na Zumba amefumwa akiwa na Mr. Tano. Pabaya sana hapa eh? Isitoshe, reaction ya Mr. Tano kuhusu Sandra kumpenda John ilikataliwa kimya kimya kwenye previous episode. Je, Sandra na John wanapoplani kwenda kumtambulisha mzee kwamba Sandra ana ujauzito wa John, mimba itakubaliwa? This is impossible sana. Nafikiri unaona namna ambavyo hizi concept zimebeba analyzation nzito sana. Perfect. Tutakwenda kuzianalyze kwa pamoja kuanzia A mpaka Z, lakini naomba nipate ushauri wako kwenye comments hapo chini. Sandra na John wanapaswa kufunga ndoa au kubariki ndoa, au Suzy ndiye anayemfaa John na sio Sandra? Kwa sababu ili migogoro hii iweze kukatika inabidi Sandra akubali kuolewa na King. Sasa ili aolewe na kufunga ndoa, kipi kinafuata? Uja think hapo? Drop comment tujuane. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu madhubuti tuweze kuifocus kwa pamoja next episode what will happen. Pasipo kupepesa macho, inaonekana kwamba Zumba ndiye aliyepewa oda na Suzy pamoja na King aweze kumteka Win, si ndio? Na lengo ni kuweza kumuumiza Sandra, na bado inaonekana kwamba mtekaji amemfuma baba yake na Sandra, kwa maana Mr. Tan akiwa na mpenzi wake. Je, Sandra atabakizwa kuwa mzima? Nikasema hivi, yawezekana plan alionayo Suzy pamoja na King ya kumshurutisha, tuseme ya kumshurutisha Sandra isiweze kutimia kwa asilimia kubwa, kwa sababu wanaweza kapokea information mbaya zaidi, hasa pale ambapo mimi mgogoro unakuwa umeingia katika segment ya pili, yani Mr. Tan anakuja kuambiwa mwanae, kwa maana Sandra ametekwa, na ili aweze kuachiliwa inabidi akatishe mahusiano kati yake na mpenzi wake na Zumba. Ni pabaya sana. Sasa adhma walionayo Suzy na King ni kuweza kumshurutisha Sandra ili John aweze kumkosa, na plani yao ni kwamba yawezekana wanahitaji kuitoa mimba ya Sandra ili iwe rahisi King kumpata Sandra na Suzy kumpata John. Sio kama mnapata picha? Yes, na ndicho kitu kikubwa ambacho mimi nimethink over. Sasa kabla hawajatimiza hiyo plani, Sandra anatekwa na mtekaji anadai kwamba siwezi kumrelease kwa sababu baba yake sijui na huyu ambaye nimemkamata kama na Sandra anatoka kimapenzi na mpenzi wangu mimi ambaye tumeshakubaliana naye ABC. Sasa hapa mwamuzi ni nani? Either mpenzi wake na Zumba au mzee Tano aamue kumwacha ili kumpata mtoto. Hii ni mbaya sana. Inawezekana katika hili shinikizo la Sandra kutekwa au mdogo wake na Sandra kutekwa litalazimisha Semeni aweze kutoa mguu wake kwenye house ya Mr. Tano, kwa sababu anaweza kuambiwa ili kurejeshewa Sandra wako mwache huyo mpenzi wangu, halafu umrejee mke wako wa zamani kwa maana ya Semeni, na hii itakuwa ni ban situation, kwa sababu atamwambia Sandra pamoja na Win ili waachiwe, tekeleza hilo jambo na uhakikishe kwamba John anafunga ndoa na Suzy. Sijui kama mnapata hicho kitu. Yaani mtekaji anaingia katika namna ambayo ya kuibua migogoro mizito kwenye hii familia ya Mzee Tano. Na kitu ambacho mimi nafikiri zaidi ni hatima mbaya ya Sandra kwenye maisha yake ambayo italeta mbubujiko wa machozi makubwa sana, kwa sababu kipindi cha furaha karibia kinaanza kupotea hivi. Tukija kwenye concept ya tatu, kwa sababu hapo nimeunganisha concept mbili. Reaction ya Mr. Tan kuhusu Sandra kumpenda John kwenye episode iliyopita, I mean, ilikuwa si nzuri. Sasa sijajua hii second time ambayo labda ikija kutokea Sandra asitekwe akabaki nyumbani na akafanikiwa kumwambia mzee wakiwa na John kwamba mimi nina ujauzito wa huyu mtu, mzee atareact vipi katika mazingira ambayo mwanzo alikuwa haipo tayari kusikia hilo jambo. Sijui kama mnapata connectivity hapo. Yes. Na mimi nachofikiria ni kwamba huenda plani ya Sandra na John ya kukaa na mzee Tan kuweza kumweleza kuhusu mimba ambayo hapo nayo ni ngumu sana kwa sasa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatokea kipatikane ni mwafaka wa Winnie kuachiliwa pamoja na mzee Tan kuweza kumwacha mpenzi wake na Zumba. La sivyo hakuna ndoa itakayofungwa, itakuwa ni majuto na matokeo mazito kuweza kutokea. Sijui kama umepata hiyo framework ambavyo mambo yanasonga, na sina hakika kama Zumba anaweza yani tuseme hivi, yani kwa kile ambacho kimemtokea baada ya kuona Mr. Tan yupo na mpenzi wake, na kama akajua, sijui kama anafahamu kwamba labda Sandra ni mtoto wake na huyo mzee, sifahamu, labda kama atakuwa na ABC kuhusu huyu, lakini huenda akafuatilia nyendo za huyu mtu na kuja kufahamu baadaye kwamba familia yake ni hii hapa na hii. Ila kama ni hafahamu, I mean tuseme labda hajui kwamba Mr. Tan ni nani na ana familia gani, basi inaweza kuwa ni impossible sana kuweza kufanya chochote. Yani hawezi kumteka Sandra ingawa hafahamu familia ambayo mzee Tano hapo nayo. Nafikiri kwa leo concept pana ni hizo, lakini kuna vitu sijaelewa. Kwa nini tunasema mme wake na Win hajaweza kushtuka baada ya kuambiwa kwamba mke wake ametekwa? Hiki kitu hakijakaa smart kwa sababu anachekacheka, sijajua kwa sababu yupo na mshangazi hapo, sielewi. Ila nikafurahi namna ambavyo mshangazi amepigwa kofi na Sandra ajifunze kuropoka ropoka, sio fair, na vile ambavyo alikuwa akireact juu ya ABC ambazo zimetokea, basi inafurahisha kwa namna yake. Lakini ugumu wa maisha unakuja pale ambapo matazamio ya wengi wanatamani John aweze kumwoa Sandra, na jinsi ambavyo walivyo ndivyo furaha ilivyo, lakini kilio cha Suzy hakiwezi kutimiza hayo yote ambayo mnayafikiria. Jiandaeni kulia Team Sandra kwa sababu yajayo ni mazito kwa namna ya kipekee. Labda kama Zumba hatakuwa anafahamu familia ya Mzee Tano ipoje, anaishi na nani, labda watoto wake wapoje hivi na hivi, kwa sababu Sandra na Winnie wanaweza kutumika kufanya mambo makubwa sana kwenye hii familia na baadaye yakatokea mambo mengine. So John anaweza kuja kuingia kwenye wakati mgumu sana wa kuanza kushughulikia namna ambavyo labda akija kuambiwa Sandra ametekwa atachanganyikiwa. Yaani kuna vitu vikubwa ambavyo huenda humu ndani vikaibuka na mzozo wa ajabu. Na mtu ambaye atahusika na kushukiwa anaweza kuwa ni Suzy, kwa sababu amekuwa na wivu sana na anaweza akapenyeza siri fulani ambazo labda zikampatia dots maybe Mzee Tano baada ya kusikia Sandra ametekwa, au King aka, unajua yes. So mimi nafikiri ipo katika hiyo side. Japo kwa upande wako sijui imekaaje, lakini mwanzo nimekuuliza swali, itakuwa possible kama ukiweza kunijibu. Unatamani ndoa kati ya Sandra na John au Suzy na John? Wewe upo upande gani? Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.